Mabadiliko ya sera ya elimu pamoja na mitaala kwa ajili ya kuboresha, kuhakikisha kwamba wahitimu wetu wanaweza wakamudu maisha, kujiajiri au kuajirika, na vile vile kumudu hali ya utandawazi ya dunia sasa hivi, ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyatoa mwaka jana mwezi wa 4. Kwa hiyo kazi hiyo ilishaanza mapema, hasa katika kupitia mitaala kwa kukusanya maoni ya wadau mbalimbali. Nadhani mpaka sasa tushakusanya zaidi ya maoni 100,000 na kazi inaendelea vile vile. Kwa sisi tumepokea vizuri sana maoni ya waheshimiwa wabunge kwa sababu ni kazi ambayo inaendelea kubadilisha mitaala, lakini vile vile kubadilisha sera. Kwenye sera kuna swala moja muhimu sana. Sisi tuna sera ya elimu na mafunzo ya 2014 ambayo inasema kwamba elimu ya lazima hapa Tanzania itakuwa ni miaka 10, lakini tunatekeleza elimu ya lazima ya miaka 7. Vile vile sera hii ya elimu na mafunzo ya 2014 inaeleza kwamba baada ya miaka 6 ya awali ya elimu watoto wanaweza wakachagua sasa kwenda kwenye mchepuo wa ujuzi na ufundi zaidi, na wale wachache wanaotaka sana kusoma na kwenda kwenye nadharia wataendelea na mfumo wa nadharia na kadhalika. Sasa tunachofanya kama serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tunapitia sera hii. Kwanza tunajiuliza swali moja, hivi kama tukitekeleza sera hii itatugharimu vipi kibajeti? Tumejiandaa vipi kwa miundombinu? Tumejiandaa vipi kwa rasilimali watu? Kuna timu inafanya kazi hiyo ili baadaye tupate picha, na kama tunaitekeleza kwa mkupuo, na je, tukitekeleza kwa awamu tutaweza kuitekeleza? Lakini pili, tunauliza maoni ya wadau, hivi bado tunahitaji kwenda kama sera ilivyosema? Tunaamini tukifika mwezi wa 12 tutakuwa tayari tuna maoni ya wadau ya kutosha na tutakuwa tumeshafanya uchambuzi wa kutosha kujua kama tukitekeleza sera kama ilivyo na yenyewe ilipitishwa mwaka 2014 basi tutakwendaje. Na kwa kuzingatia mwelekeo wa sera tunabadilisha mitaala, na tunabadilisha mitaala kwanza kwa kupunguza mzigo kwa elimu ya awali, kuhakikisha kwamba watoto wanapoenda shule wanaweza wakamudu kile wanachofundishwa, alafu na kuandaa vizuri zaidi kwa ajili ya elimu ya ziada na hasa katika maeneo ya ujuzi na ufundi. Kwa kweli tunafurahi kwamba maelekezo ya rais wetu aliyotupa wakati ule sasa hivi ndio kilio kikubwa cha wabunge, kwa kweli ni kilio kikubwa cha wadau wote wa elimu hapa nchini. Na utapenda kujua po kwamba sasa hivi nacho ni kilio kikubwa duniani kwa sababu kutakuwa na kikao cha wakuu wa nchi duniani kitafanyika mwezi wa 9 New York. Kitakuwa kinazungumzia mageuzi ya uchumi. Kwa Tanzania tushatangulia, wenzetu wanaanza sasa hivi. Nadhani tukimaliza Disemba mwezi wa kwanza mpaka Disemba mwaka unaofuata tutakuwa tayari serikali imeshafanya maamuzi.